Kwingineko, chama cha UDA leo kimetangaza orodha ya wagombea wake katika chaguzi ndogo zitakazoandaliwa katika maeneo kadhaa humu nchini kuanzia mwezi ujao. Chaguzi hizo zinahusu eneo bunge la Isiolo Kusini miongoni mwa maeneo ya uwakilishi wadi, huku maafisa wa chama hicho wakitazamia ushindi.
Tutaidhinisha yale maazimio ya Baraza Kuu la National Executive Committee ya UDA ambayo imemuidhinisha mkuu wa chama ama kiongozi wa chama His Excellency William Ruto kuanza mawasiliano ama mjadala maalum kwa namna ambazo na chama cha ODM ambapo utaweza kuhakikisha tumejiandaa vilivyo katika uchaguzi unaokuja wa 2027.
Remain the partners of UDA and very important partners, and that nothing will change. And as we move on towards the general election, I'm sure we are going to see a lot happening towards that unification process, and we are very committed. And it's important also I say that the UDA party has worked very hard to facilitate the committee that oversights the implementation of the 10-point agenda. And so we are not just involved at the executive level, but also as a party, we are monitoring on a day-to-day to ensure that we stay true to the 10-point agenda.
Kwingineko ni kwamba chama cha National Economic